Mbinu ya sita, hiyo ilikuwa ya kutumia macho eh? Na nimekwambia macho ya aina mbili. Tunaenda mbinu namba sita. Weka wazi nia yako. Hebu paza sauti, hapa ndo kuna kipengele. Sema weka wazi nia yako, au iweke nia yako wazi. Rudia hiyo statement. Au sema iweke nia yako wazi. Nadhani hicho ndo Kiswahili sahihi eh? Kwa wakati sahihi chukua hatua za kimatendo kwa wakati sahihi. Ngoja nikupe mfano mzuri wa watu wasioweka nia zao wazi. Yote amefanya sawa, amemuona kwamba huyu ndiyo yeye, amefika, ulimi umepatwa tongue tie. Tongue tie ni nini kwa Kiswahili? Hasemi lile jambo lake, anabakia tu, dada, leo twende ile hoteli maarufu huku Kibaha inaitwaje? Eh? Ehe, twende conference center. Hao conference center, chips zitaliwa, juisi zitanyweka, haweki wazi jambo lake. Zawadi zitakuja, zitapokelewa, siku zinaenda, atakuja mwenye kuweka nia yake wazi, ataweka nia yake wazi. Dada atasema ndio, kwa sababu wewe ulikuwa unampotezea muda. Oh yes, ulikuwa husemi ni kupita. Bwana asifiwe dada, na vizawadi visivyo na mwelekeo, wakati nia yako haiko wazi. Atakuja mwenye nia wazi na ataweka nia yake wazi, atamchukua, alafu utaanza kutulalamikia na kuleta kesi ofisini kwa mchungaji. Epuka hilo, weka nia yako wazi. Ulishaomba, Bwana amekupa. Macho ya roho yameona, ya mwili ya kawaida yameona. Weka wazi nia yako, acha kuwapotezea vijana wetu muda. Tunaelewana vijana? Tunaelewana? Haya mambo ya kusindikiza na kununua nunua chips zitaliwa sana hizo, achana nayo kabisa hayo. Weka wazi nia yako. Hey! Halo. Hey. Ndio, weka wazi. Kama anakubali akubali, kama anakataa akatae. Akikataa, heshimu maoni ya aliyekataa. Na nikikwambia weka wazi, usianze kwenda kumtisha. Nilikuwa nimelala nikakuona umetokea umevaa shera. No! Hey, dada unasikia Mungu kaniambia ni wewe. Usimfunge Mungu kakwambia, kwani Mungu ndiye anaoa? Wewe ndio unaoa. Acha kuwatisha. Mungu kaniambia, unamfanya mtoto wa watu waogope. Mungu amekwambia aseme ndio. Kakwambia saa ngapi? Nikaliona jina lako between nyota saba, jina lako lilikuwa katikati. Sasa naye anaona kama Mungu ameshasema tu nikubali. Hapana, usimtishe, weka nia yako wazi. Barikiwa sana mama yangu, Mungu akuinue katika jina la Yesu. Halo. Kwa namna nzuri tu mwambie weka mambo yako wazi, sio uanze kumtisha, yani niliona maono. Sasa naye anaona kama umeshaona maono hapa tu nikubali. Wewe ndio unayetaka kuoa. Weka wazi jambo lako, akubali akatae, heshimu maamuzi atakayoyatoa na jibu utakalopewa pokea. Halo, mwambie jirani weka wazi. Ni vizuri kuwa mkweli na muhalisia. Haya mambo ya Bwana asema, si yeye anayeoa, ni wewe. Na haya yatatupunguzia mengi mengi, ili Baadaye tusianze kulalamika. Yule alisema huyu mke uliyenipa. Wewe mwenyewe uwe responsible wa kila unachokifanya. Unapoenda kuingia kwenye ndoa, hatua hii uifanye wewe mwenyewe, ili kesho na kesho kutwa usirudi, baba, yani yule mke uliyenichagulia, angalia nimekuta ametupa nguo zangu sebleni. Haihusiani. Na usinunue nunue vichipsi na salamu nyingi ukamchelewesha dada wa watu kuonwa, wakajua ushaweka nia wazi, kumbe hujaweka. Halo, kumbuka masharti ya uchaguzi. Hapa nakupa masharti ya uchaguzi. Nilianza kwa kusema ndege wanaofanana wanaruka. Sasa inakuwaje? Wewe umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, umeenda kutafuta ambaye naweka nukta, alafu nikasema unasema utamuombea aokoke. Wewe umekuwa Kristo? Umekuwa mwokozi lini? Unajua mambo mengine ni kuwachosha tu watumishi wa Mungu. Umeamua, umeenda, umepata uliyepatwa naye, alafu yamegoma, unarudi baba, mama niombee. Akuombee nini? Wakati unamchagua Juma, yeye hakuwepo. Na Juma ili atimilize kweli yote, lazima awe na wake. Sasa unakuja unamwambia mama, omba, funga ili asije mwenzangu. No! Hatuwezi kupoteza muda kwenye kuomba ombi la namna hiyo. Ili atimilize kweli yote wanatakiwa wangapi? 7, 3, 5. Lakini wewe unajua kwamba uko hapa umejazwa Roho Mtakatifu na wewe unajua ni mmoja. Wakati unaenda kumtafuta ulikuwa umesahau hiyo kikokotoo, hiyo hesabu. Ukija kumwambia mchungaji aombe, ataomba, atakusaidia kufunga na kadhalika, unamchosha. Kabla, yani wewe una heri ambayo umehudhuria semina aliyoiandaa mama. Una heri wewe uliyehudhuria semina hii, maana unayasikia hapa, hautaenda kufanya makosa. Ndoa sio uwanja wa mabadiliko, wala ndoa sio mradi wa maombi. Tunaelewana ndugu zangu? Ndoa sio maana utaomba shetani na kufungulia, mwisho utamwambia na kuachia tawara tu. Utafunga na kufungulia mpaka lini? Umeyasikia haya bado mapema. Toka kambi hiyo, anza kujipangilia, usichoke. Haleluya. Umemaliza haya yote ya kupatwa na nini? Ninapoenda kuhitimisha, baada ya kutafuta, umetangazania, umepatwa, ni kipindi cha uchumba ndicho kinachofuata. Sema uchumba. Haleluya. Uchumba ni nini? Uchumba ni kipindi kati ya watu wawili wanapokubaliana kuoana, ila wanakuwa hawajaunganishwa katika ndoa takatifu. Baada ya kuweka mambo yako wazi, yamekubalika, sijajua procedure nyie mnayoitumia, lakini unaenda kupeleka taarifa kwa mchungaji wako ili kuondoa michanganyo kanisani. Leo umemchumbia dada pale, kesho yule, kesho yule. No, hiyo si ya kimungu. Umeshaweka mambo yako wazi, nenda kwa mchungaji wako mwambie, nendeni kama wale walivyoenda kujihuzulisha kwa kuhani, na wewe nenda mweleze kuhani. Kwa hiyo anakuwa anajua jimbo haliko wazi tena. Haleluya! Kwa hiyo kipindi hiki cha uchumba ni kipindi cha kuweka mambo wazi kwa marafiki, wazazi, ndugu na jamaa. Binti zangu, huyo atakaye kuchumbia amesema tuko kwenye uchumba na hajakuonyesha wazazi wake, marafiki zake hawakujui, kimbia, umepigwa. Mtu gani amekuchumbia wa kukuficha tu?
Umefichwa tu, si kweli. Zaburi sura ya 11 na mstari wa 3. Hiki ni kipindi cha kuweka mambo wazi na ni kipindi cha kujenga msingi. Haleluya! Ni kipindi cha kujenga msingi. Msingi uliouweka wakati wa uchumba ndio utakaoamua ndoa yako na maisha yako yatakuwaje. We kama msingi wa uchumba ilikuwa ni kukenua meno na kula chipsi, kwenye ndoa kitabuma. Ndio kipindi cha kufahamu hii inawezekana, haiwezekani. Angalizo, kumbuka, uchumba sio ndoa. Uchumba sio Usije ukafungwa na uchumba. Uchumba sio nini? Ni bora uishie uchumba uliovunjika kuliko ndoa iliyovunjika. Mungu hawezi kukupa mzigo usioweza kuubeba. Halo, uchumba uliovunjika ni mwepesi sana kuliko taraka. Kipindi hiki sio cha kucheka tu, ni kipindi cha kujenga msingi, kupanga na kupangua, kuweka mipango mikakati. Mimi ungenikuta nimechumbiwa, unataka watoto wangapi? Ningekwambia nilikuwa tayari na idadi. Kwa tumeshajadili mambo yetu yatakuwaje, tumeshayajadili. Harusi itakuwa kuwaje, tumejadili. Huyu mtu tunaweza kuomba pamoja. Ndio kipindi cha uchumba. Akipewa kifungu cha kusoma hapa madhabahuni haimaanishi ni wa kiroho wala anajua kuomba. Huenda alipoambiwa utasimama akajiandaa. Kipindi cha uchumba ndio kipindi cha kufahamu. Halo. Lakini nimesema uchumba sio ndoa, ndiyo inakupasa kufahamu wakati wa kipindi cha uchumba, lakini sio cha kuvuka mipaka. Unasema kweli huyu mtu anajua kuomba, njooni kwenye mlima wa maombi hapa muombe. Usiseme uchumba tumechumbiana tutaonana siku ya ndoa. Utajuaje anaweza kucontrol hasira kiasi gani? Soma muelewe huyo mtu anapenda vitu gani, hapendi vitu gani. Unayaweza hayo uliona hayaelekei yanaelekea. Kipindi cha uchumba. Ninasikitika kuna wengine wanasema kipindi cha uchumba mnakuwa mbali, mkitaka kuongea mnaongea, kiongozi yupo anawaangalia. No, that is very wrong. Anamuona hapo kiongozi wake atapretend. Wadada msiigize kwamba ndio kipindi cha kupaka makucha yakawa marefu unatembea namna hii. Weka mwondoko wako halisi, jibu majibu yako halisi, ajue wewe ni nani. Ukikasirika unafanana vipi? Ili usifike kwenye ndoa umeshaolewa ndio ukaonyesha makucha yako, utamchanganya kijana wa watu. Kuwa wewe halisi. Halo. Ili uamue mapema au ili aamue mapema, huyu ninawezana naye ama siwezi, niishie hapa. Kwa hiyo kipindi cha uchumba usiwe mtu feki, kuwa mtu OG, original, kuwa wewe halisi. Itamuwezesha mwenza wako kufanya maamuzi sahihi, anakubaliana na wewe au la. Haleluya. Baada ya uchumba tunafuata engagement. Engagement ni posa, wengine wanasema pete za uchumba, vyote jumuisha pamoja. Halo, tumemaliza kule kutafuta, kupatwa na kadhalika. Tumekuja kwenye kipindi cha uchumba. Twende kwa kasi. Ikiwa katika uchumba utagundua hafai wala hamuendani, hamwezi kuishi pamoja umilele, amua kufanyaje? Sema kuacha. Na nimesema Ni heri uchumba uliovunjika kuliko ndoa iliyovunjika. Ndoa iliyovunjika kuna watoto wanateseka, kuna mengine ni mengi kuliko taraka. Taraka ina mambo mizigo mingi, mimi sikuitwa kufundisha hilo, lakini bora uchumba uliovunjika kuliko ndoa iliyovunjika. Andika Mithali sura ya 4 na mstari wa 7. Mithali sura ya 4 na mstari wa 7. Alafu tunafuata kipengele cha engagement ninapokwenda kumaliza. Engagement ndio kupeleka posa, kuvishana pete. Yani hapo ka uchumba kale kanaelekea mwishoni, si ndio? Baada ya kupata ridhaa ya wazazi, sherehe za engagement ama posa, kuvalishana pete na nini zinaweza zikafuata. Kuvisha pete ya uchumba, posa, utambulisho rasmi kwa wazazi, familia na wengineo. Yaani sasa wanakufahamu kwa ukubwa. Ilikuwa ni uwanja mdogo, sasa unakuwa uwanja mpana. Kwenye kitabu cha Ruthi sura ya 4 nadhani, na ule mstari wa kwanza mpaka wa 12 tunaona habari ya Boazi na Ruthi ilivyoenda. Haikuwa ya kisirisiri. Ndio maana nimekuambia mapema, ukiona hachukui hatua, hata marafiki wajui, umepigwa. Bro, amekwambia hadi nyumbani kwao usiende. Hata ndugu zake hawakujui. Bado unasubiri nini hapo? Eti binti, bado unasubiri nini kwa mtu kama huyo? I'm telling you. Wakati wa engagement ni wakati pia wa kulipa mahali. Usichukue mke wa mkopo. Asante uliyefundisha ya kwamba yule aliyetangulia nimemkuta hapa akifundisha. Amesema ukiwachangachangisha hapa inakuwaje? Mke wa wote. Si wamekuchangia? Oh, mila zetu baba analipa mahali ndiye anaoa. Go and pay your own dowry. Kalipe mahali yako kijana, sio baba yako. Huyo mke sio wa baba, sio wa jamii, sio wa kijiji, sio wa kanisa, ni wa kwako mwenyewe. Mahali haishagi, it is a lie. Ni uongo wa ibilisi, mahali inaisha. Wewe unawezaje kuwa una mtu wa mkopo nyumbani kwako? Ukiomba maombi anasema lakini mimi ni wa mkopo. Hajamaliza mahali. Lipa mahali, maliza. Sijui mnanielewa. Usichukue kitu cha mkopo nyumbani. Sijajua mimi kanisani kwangu hufungishwi ndoa kama hujamaliza mahali. Ninajuaje umemaliza mahali? Kuna barua inaletwa kutoka kwa mzazi, ameandika, tumeridhia binti yetu aolewe na ndugu fulani fulani, amelipa mahali, amemaliza. Ukilipa mahali ukamaliza sio tija. Nilisema mwanzoni marazi yawe safi. Kwa hiyo ndoa sifungishi watu watatu. Huwa ninaenda tena kwenye kipimo, uje na ripoti ya hospitali. Bado uko wewe kama wewe. Sio tunamfungisha kaka wa watu na wewe, na kuna kamtu kanachukua agano lisilo kahusu. Alafu kesho akianza usumbufu unasema Bwana, huyu mtoto hakuna, ulimleta kwenye maagano yasiyomuhusu. Sijajua utaratibu wa pasta, lakini mimi ukija fomu utaleta mwanzoni na wiki mbili tena kabla ya kufunga utaniletea kipimo kimoja muhimu kwamba hapa utafungisha watu wawili sio watatu. Tumeelewana? Hayamuhusu. Wanamtia na kwenye agano lisilomuhusu, anaapa kabisa. Haleluya.
Nifupishe kwa kusema hivi, mbali na vipimo vinavyopimwa, labda tuweke wazi, mbali na vipimo vinavyopimwa vile general, sasa si kuna international vingine vinajulikana kwamba jamani, kuna hepatitis B, kuna HIV, kuna nini na nini, lakini na kipimo cha mimba kimo, kwamba ulilipa mahali haikukuruhusu wewe kuvunja agano wala utaratibu. Maana ndoa ni watu wawili, wewe na yeye mmekubaliana. Malazi yawe safi, sio mmeamua kuvunja agano alafu mnawahiwahi haraka, tarehe yetu imefika, mnakuja na shera zenu kwenye madhabahu, mnachukua agano, kiapo hapa, nitampenda, nitamtunza, nitamlinda, mnaitikia na wandani naye anaitikia. No, agano hilo halimuhusu, kiapo hicho hakimuhusu. Kwa hiyo ukileta kile cha miezi 3 kwanza, na baada tena zile wiki zimekaribia, zile wiki 2 bado leta na kingine, ili tuthibitishe kiapo mtaapa wawili au watatu. Mimi ukiniletea mnakuja kuapa watatu, imeisha.